Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Mafanikio ya fasta yana madhara kiasi gani?
Kuna watu wanatumia njia za ushirikina, kuna watu wengine wanajitoa mhanga, kuna wengine wanatumika, umeelewa? Lakini njia gani utakayoitumia ndo ambayo itakayokuwa na madhara kwako. Lakini kwa jamii yetu sasa hivi watu wengi wanapenda kutumia shortcut ili kupata mafanikio ya haraka.
Okay.
Na unaona ndio maana waganga wengi wana kazi ya kudanganya watu kila siku.
Okay. Waganga wameongezeka.
Kwa sababu wanajua watu wa sasa hivi hawataki kukaa kusubiri hela itakuja lini, itakuja lini, miaka na miaka.
John.
Kwa hiyo nao wanatumia kuingiza kipato kwa njia hiyo hiyo. Ukija utaambiwa lete kuku, utalala na nyoka, kesho asubuhi utakuwa milionea.
Lete kuku nyeupe.
Unapewa kamba, nakwambia hii kamba nenda nayo itageuka nyoka, ushalipa 500,000. Ushampa mganga 500,000, isipogeuka nyoka utampatia wapi?
Okay. Hivi haya mambo zamani enzi hizo nyinyi yalikuwepo mambo ya utajiri wa fasta?
Yapo toka zamani tumeyakuta sisi.
We.
Sema tu kwa sasa hivi vitu vimezidi na vingine viko sijui nisemeje, kisasa sijui au kivipi yani.
Okay.
Yaani vitu vingi vimekuja na watu wengi tunaona vitu vingi kwa sababu ya utandawazi. Zamani ilikuwa hamna kitu kama hicho. Pengine kulikuwa kuna matukio makubwa zaidi ya haya. Ila sasa hivi kumekuwa na utandawazi na kingine sasa hizi watu hawana aibu. Aibu imewatoka kabisa.
We.
Sio kama zamani. Zamani huwezi kukuta hata mwanamke anavaa nguo anapita barabarani, sketi iko chini ya mapaja, kitovu nje, hana wasiwasi. Ilikuwa sio rahisi hususan kwa sisi wa Afrika. Lakini sasa hivi kokote utakakoenda, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku, unakutana na staili kama hizo. Wavulana wa zamani walikuwa hawavai hereni masikioni, lakini sasa hizi wanatoboa tena masikio yote mawili, wengine mpaka pua wanatoboa.
Vijana hao. Eh?
Kwa hiyo sasa ni zama ziko tofauti kidogo.
Okay. Kwa hiyo zamani mlikuwa mkiona vijana wametoboa pua, wamevaa heleni, mlikuwa mnashangaa sana.
Sana. Na wanawekewa kikao na ukoo mzima. Ukoo mzima unakuwekea kikao, kwa nini wewe kijana umetoboa pua, umetoboa masikio, una tatizo gani? Maana unaonekana kabisa wewe sio mwanaume kamili, lazima utakuwa na kasoro.
Miaka hiyo walikuwa wanaulizwa.
Naulizwa mwenzetu vipi, shida iko wapi? Lakini sasa hivi imekuwa kitu cha kawaida kwa sababu mtu anatoboa hapa, ukimuuliza atasema mbona John Walker yuko huko Marekani katoboa, au sijui nani yuko huko katoboa na ni mwanaume na ana maisha mazuri. Kwa hiyo na wao wanaiga.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna kitu ambacho labda watoto wetu wanajifunza baada ya hapa tulipofika?
Kwa sasa hivi bana, mtoto unamfundisha mwenyewe ndani, lakini usiamini kwamba nje kuna kitu atajifunza, kwa sababu nje kuna vitu vingi na kuna watu wengi na wana tabia tofauti tofauti na akiwa ndani kwako wewe utamtengeneza aishi vile unavyotaka wewe, lakini anapokuwa nje ni kuomba Mungu tu, kwa sababu kuna vitu vingi.
We.
Alafu kuna mtoto ana adopt watu wanavyocheza mziki tu, lakini hawezi kuadopt hesabu 1 jumlisha 1 ngapi, haipo kichwani. Kuna mtoto anapenda watu fulani wanavyovaa kwenye TV au rafiki zake huko mitaani, lakini hapendi kujua wali unapikwaje nyumbani.
Yeah.
Ushaelewa, wala kufua wala kupasi nguo. Kwa hiyo sasa, yani wewe uliyekuwa na mtoto ndo unatakiwa utoe macho kumwangalia mtoto wako, lakini kwa dunia yetu, kwa nje kumeharibika sana. Ya, kumeharibika.
Hii ni hatari sana.
Yani kwa watoto wa kike na wa kiume, wazazi sisi tuliozaa inabidi tufunge mkanda, kwa sababu wote hawako kwenye usalama. Sio mtoto wa kike, sio mtoto wa kiume, wote hawako kwenye usalama kabisa.
Okay. Okay. Hivi umegundua tofauti gani malezi ya zamani, namna wazazi walivyokuwa wanatulea sisi, na malezi ya wazazi wa sasa hivi? Umegundua tofauti gani?
Tofauti ipo. Kwanza watoto sasa hivi wana midomo sana, yaani utafikiri huko tumboni labda wao wanalishoga CD.
Eh?
Wana midomo, yani sio kama sisi tulikuwa tunainama hata kama mzazi wako kukosea. Unasikiliza, unashushiwa wewe tuhuma mpaka mwisho, lakini mwisho wa siku wewe ndio unaomba msamaha. Lakini watoto wa sasa hivi nipe nikupe. Kwa hiyo hii haya ni mabadiliko makubwa sana. Umeona, na wao wanaona kila unapomuelekeza ishi vile wanachukulia kama wewe mama wa kizamani wewe. Unataka tuishi kikoloni. Lakini kumbe ule ndio mfumo mzuri wa maisha ambao utamfanya aishi na kila mtu. Ila wengi wanaona sisi wamama wasichana wa zamani tunawazeesha tukiwafundisha wapite katika itikadi ambazo sisi tumepita. Kwa hiyo ni mtihani kusema kweli, midomo imezidi, kiburi. Watoto sasa hivi haogopi kumjibu mkubwa wala mdogo. Inafika hatua kuna watu watoto kabisa wanainua mikono kuwapiga wazazi wao, kuwapiga watu wazima, Yeah.
watoto hao.
Kwa hiyo sijui sasa hivi kwenye matumbo yetu kimeongezeka nini.
Kwa hiyo sasa hivi watoto wanajibizana na wazazi wao tu.
Kabisa, wanajibizana watoto.
Mama nini wewe?
Yaani mtoto anakujibisha mpaka wewe mzazi unamuogopa mtoto. Lakini haikuwa hivyo kwetu sisi. Unyanyui mdomo, unamjibisha nani? Yaani wewe kinyinginya unanyanyua mdomo ujibishe bibi, ujibishe mama. Nyumba utaiona chungu. Yaani utaiona chungu. Lakini sasa hivi mtoto anakujibisha, mnajibizana, unaweza kumwambia nyamaza akakununia siku nzima.
Mtoto huyo?
Unanuna. Wewe kama utapiga utapiga, lakini tayari amesha adopt vitabia. Na hivi mimi nasema kwa njia yoyote ile, lakini utandawazi ndio sababu kubwa ya watoto kuharibika. Kwa sababu wanaangalia movie tofauti, wanajifunza maisha ya wenzao ambao wako nje ya Tanzania. Wanaona kwamba kila mtoto ana haki. Kwa hiyo haki zao wao wanazitumia vibaya, tofauti na hao ambao tunaona wako nje. Wao wanaenda kisheria, wanafuata mistari. Lakini watoto wetu sisi sasa, akimwona mwenzie ana uwezo wa kumuuliza mama, mama hicho umefanya sio sawa, anamuuliza kwa polite kabisa, kwa lugha nzuri. Lakini wa kwetu sisi sasa atafunga na kibwebwe. Na sauti ataipaza kwa nguvu, ndio anakuelewesha sasa hapo. Hapo sio sawa, yaani hivyo. Kwa hiyo wanaiga, alafu wao wana overact. Yaani wanazidi na vile vitu ambavyo wanaviiga.
Okay. Siku ya kwanza ambayo mtoto wako, yani mwanao wa kumzaa kabisa, alivyokujibu vibaya, uligundua nini?
Kwanza niseme hakuna mtoto wangu aliyewahi kunijibu vibaya. Hicho kwa sababu kijibu kwanza neno jibu ambalo haliko sawa. Sisubiri kesho, ni hapo hapo. Kama kuna hukumu nakupa hapo hapo. Ili ulichonijibu mimi usiende kumjibu mtu mwingine. Siwezi kuvumilia mtoto ambaye nimemzaa mimi akanijibisha mimi au akamjibisha mtu mwingine ambaye mkubwa amemzidi umri au hata kama ni mdogo zaidi yake. Unaona? Kwa hiyo binafsi sijawahi kujibishwa vibaya. Na nikiona huyu mtoto anakuelekea sasa ile inaenda kumfanya kama ana kiburi fulani. Unaona mabadiliko hata katika kuongea kwenu. Unaona anakuwa anatoka hofu, tayari anajiona yeye ni mtu mzima, kwa hiyo kuna mambo anataka awe huru. Umeona, anaweza asikujibu vibaya lakini ukaona analazimisha uhuru. Umeona? Kwa hiyo ukishaona hivyo lazima ukaze kamba. Kwa hiyo hata mimi kwa upande wangu ninavyoona hivyo lazima natumia njia mbadala kwa ajili ya kusaidia tu watoto wasitoke nje ya mstari.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?